Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya kushuhudia usajili mkubwa ambao umefanywa na klabu ya Young African katika msimu wa mashindano 2024/2025, naweza nikasema kwamba wamefanya usajili ambao kwa namna moja au nyingine itakuja kumgharimu kocha wao mkuu, kocha Miguel GAMOND katika kupanga wachezaji pamoja na kikosi. Si moja kwa moja tuangalie wale wachezaji ambao wanaingia katika kikosi cha kwanza. Je, ni kweli kocha wachezaji hao ambao wamesajiliwa ambao wana sifa ya kuingia kikosi cha kwanza atawapanga wote kama walivyo au itakuwa vipi? Usisahau katika usajili wa Yanga ambao wameufanya, usajili wa wachezaji ambao wamekuja kukava nafasi za watu moja kwa moja, kuna Chadrack Issa Boka, kuna Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube. Hawa ni wachezaji watatu ambao wanaingia moja kwa moja kikosi cha kwanza, lakini wapo wachezaji wengine ambao nao wanaweza wakaanzia benchi, lakini wana sifa ya kuanza kikosi cha kwanza. Je, Yanga Sports Club watapanga vipi kikosi katika msimu wa mashindano 2024/2025 hasa katika michuano ya kimataifa? Nitakusomea kikosi jinsi kilivyo na mchezaji mmoja badala ya mwingine, alafu uje utuambie, je, wachezaji hawa wakicheza hivi itakuwa vipi? Mfano, mmoja ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa watakuja kupata shida zaidi kama kikosi kitakuwa kama ambavyo nitakusomea ni Khalid Aucho. Kwamba Khalid Aucho ukitazama namna timu ambavyo zinapanga wachezaji au timu jinsi itakavyokuwa na kikosi kitakavyokuwa, Khalid Aucho ndo atapata kazi ya kukaba, maana Yanga wamewasajili wachezaji wengi ambao ni aina ya viungo washambuliaji, lakini katika kukaba wanakuwa wana uwezo mdogo au wanakuwa wana mchango mdogo katika swala la kukaba. Sasa tuanze na kikosi kilivyo. Kwanza mfumo ni 4-3-3, tukiwa wanatumika mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu, lakini mshambuliaji anakuwa ni kama mmoja, wale viungo wanakuwa kama mawinga, yani ni mawinga wawili, mshambuliaji mmoja pamoja na viungo watatu. Namba moja, yani golini anasimama Didi Diarra Djigui. Uwezo wa Didi Diarra Djigui ni mkubwa sana na ana deserve kucheza nafasi hiyo. Namba mbili kuna Yoko Asiao ambaye naye ni mmoja wa wachezaji ambao ni bora kabisa ambao tumewashuhudia katika msimu uliopita 2023/24. Namba tatu kuna Chadrack Issa Boka ambaye naye ni ingizo jipya ambaye amejiunga na klabu ya Young African akitokea FC Eloi Lupopo. Namba nne ni Mohamed Hamad Baka, ni Hamad Baka. Namba tano kuna Dickson Job. Hiyo ndio safu ya ulinzi ambayo imekamilika. Chadrack Issa Boka amejiunga na klabu ya Yanga akitokea FC Eloi Lupopo, hapa akichukua nafasi ya Joel Malisa Mtambala ambaye amemaliza mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Pia Baka, Job na Yao wakiwa nafasi hiyo. Wao wamecheza nafasi hiyo, washajuana. Kwa Chadrack Issa Boka ni ingizo jipya katika nafasi hiyo. Upande wa viungo kuna Khalid Aucho ambaye anacheza kama kiungo wa chini, kiungo namba 6. Kuna kiungo namba 6. Namba 8, wengi wanapendekeza kama namba 8 atacheza Pacome Zouzoua, lakini pia Chama naye anaweza akacheza kama namba 8. Lakini hapa kwa jinsi mfano kama mchambuzi ambaye alitengeneza kikosi chake Hans Rafael anamtumia Chama kama namba 8, kwamba Chama acheze namba 8, Steven Aziz Ki aje acheze namba 10, Pacome Zouzoua aje acheze namba 7, alafu Maxi Mpia Nzengeli 11, Prince Dube aje acheze namba 10. Chama wamemtumia kama namba 8, lakini Chama kucheza namba 8 ni kazi, maana namba 8 asilia inabidi awe angalau anakaba. Kwa jinsi Hans Rafael alivyokuwa amepanga kikosi chake kwamba Steven Aziz Ki anacheza namba 10, Aucho anacheza namba 6, Chama namba 8, Pacome Zouzoua namba 7, Maxi Mpia Nzengeli 11, Prince Dube akicheza namba 9. Lakini tukitazama kwa mujibu wa wengi au kwa makadirio ambayo yanaweza kuwa ni bora zaidi ni Khalid Aucho kucheza namba 6, namba 8 akacheza Pacome Zouzoua, namba 9 Prince Dube, namba 10 akicheza Aziz Ki, 11 Chama na Maxi Mpia Nzengeli akicheza kama namba 7. Hapo unakuwa una wachezaji wengine ambao wako benchi, wakina Mudathir Yahya, lakini pia wakina Abubakar Salum na wachezaji wengine wakina Clement Mzize Na wachezaji wengine wakina Duke Abuya, yani wachezaji wanakuwa ni wengi sana ambao wako bench tena wenye uwezo mkubwa, yani anaingia ni mzuri na anayetoka ni mzuri. Lakini wachambuzi wengine wakaelezea swala la wachezaji hao kupangwa hivyo kwamba inaweza ikaja kuleta hatari zaidi katika kushambuliwa. Katika kushambulia unakuwa na shape mzuri na unaweza ukapata mabao mengi, assist za kutosha, lakini shida inakuja katika kushambuliwa. Sasa mfano wa Farhani Jayala ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, yeye akaja kulichambua swala hilo kwa kusema hivi: Miguel GAMOND anaweza kuendelea na Aucho, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Mudathir Yahya kwenye mstari wa kati kama ilivyo kwa kuwa kawaida, kwamba anaweza kaendelea kumtumia Nzengeli, Mudathir na Aucho. Juu yao ndio kuna vita kati ya PACOME, CHAMA na AZIZ KI. Wawili wataanza na mmoja atasugua. Kwa kuwa Prince Dube ni uhakika kuanza, Dube hana shida, nafasi yake haina upinzani mkubwa. Sasa kuna CHAMA, PACOME na Aziz, inabidi wawili waanze nao, yani wao viungo washambuliaji ambao unaweza ukaanza nao ukiwa na striker pale, lakini ukianza na wawili, mmoja anaanzia benchi. Sasa kati ya PACOME, CHAMA na AZIZ KI ni nani aanze? Je, awe PACOME na CHAMA, AZIZ KI aanzie benchi, au awe PACOME na AZIZ KI, CHAMA aanzie benchi, au awe CHAMA na AZIZ KI, PACOME aanzie benchi? Ni ipi inaweza ikawa ni yapi inaweza ikawa ni machaguzi sahihi, kwamba CHAMA na Azizi au CHAMA na PACOME, au PACOME na Azizi, au PACOME na CHAMA? Sasa hapo unachagua wawili alafu mmoja anaanzia benchi, kwa maoni ya Farhani Jeyala. Alafu anasema hivi, kikosi chao kimekaa kimtego sana, lazima mwalimu atafaulu mtego wa balance. Sasa hapo lazima mwalimu akae apambane zaidi kuhakikisha ana balance kikosi. Wengi wamezungumzia hilo, lakini wengi wanasema kwamba ukitumia kile kikosi ambacho amekitumia Farhani Jeyala kwamba shida itakuja ni kwa Khalid Aucho. Yaani umemtumia CHAMA, umemtumia PACOME Zouzoua, alafu pia umemtumia na AZIZ KI. Wote kiasili ni viungo washambuliaji ambao hawana uwezo mkubwa katika kuzuia. Sasa ukiwa unashambuliwa, kazi kubwa itabaki kwa yule kiungo mkabaji ambaye ni Dr. Khalid Aucho. Huyu atakuwa na kazi kubwa kusafisha yale makosa ambayo yanakuwa yamefanywa na wale viungo washambuliaji. CHAMA tunafahamu kiasili hawezi kukaba kabisa na ni mzuri zaidi timu ikiwa na mpira, lakini ni mtu ambaye ni dhaifu sana timu ikiwa haina mpira. Quick recover yake ni iko chini sana, hana spidi. So ukimtumia usitumie aina yake ya wachezaji watatu katika mchezo. Yaani wachezaji aina yake kuwa watatu wawili inaweza ikawa ina athari, lakini akiwa kama yeye basi timu inaweza ikawa ina shape nzuri. Sasa just imagine kwamba umemtumia Aucho alafu umekuja kuwatumia viungo washambuliaji wawili hapo, unamtumia PACOME Zouzoua, AZIZ KI pamoja na CHAMA, basi timu itakuja kulemewa pale ambapo inakuwa inashambuliwa. Sasa ile kuzuia mashambulizi inaweza ikawa ni hatari. Unaweza ukajikuta umefunga mabao mengi, lakini pia umefungwa mabao mengi. Wapo watu ambao wanasema hapo Aucho atachoshwa zaidi. So ni bora kati ya hao wachezaji watatu PACOME, CHAMA pamoja na AZIZ KI watumike wawili alafu mmoja awe anaanzia benchi. Kwa upande wako, kati ya hao wachezaji watatu ni yupi ambaye ungeanza naye na ni yupi ambaye angeanzia benchi, na ni ipi inaweza ikawa ni shape nzuri, kuanza na CHAMA na AZIZ KI? Je, CHAMA na PACOME, PACOME na AZIZ KI? Je, kwa upande wako issue utakuwa unaizungumzia vipi? Na je, wewe ukiambiwa upange wachezaji wa YANGA utawapanga vipi? Shaka katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.